Naondoka.
Usilolijua, yaani tangu anafika huyo mpenzi wako huyo Nevi, nilichogundua mimi huenda anaweza akawa na mimba, kwa sababu siku anafika tu pale getini amenionyesha dharau mno, afu ananionyesha kuniwenga kabla mjakaa kwa muda mrefu, afu mawazo yake yeye na akili zake anajua hapa ni pako wewe, wakati hapa ni nyumbani pangu mimi. Jaribu kumwambia vizuri kwamba hapa ni bablaza, respect inahitajika. Mimi ndo baba mwenye nyumba, father house. Okay?
Basi sawa, mimi nitajaribu kuzungumza naye, ila hicho kitu sina uhakika nacho hata kidogo, kwa sababu mahusiano tumeanza sasa hivi. Mimba atakwamba hata kukutana naye sijawahi yule mwanamke. Mimba mpataje saa ngapi? Wewe tu unamsingizia dada wa watu.
Sasa wewe, mimi ninachotaka kukuambia, fanya juu chini ukanunue kipimo. Kwa habari za kusingiziana hizo, wewe achana nazo. Hawa ni wanawake. Unaweza ukaona kwamba wewe ndio keki sana kwake, kumbe ana dhahabu zaidi yako wewe. Kuwe fanyia jambo ile uchunguzi, kanunue kipimo, alafu ndo tulihakikisha hili jambo. Umenielewa?
Nijiandae humu ndani afu nimwage na mama mtu hivi afu nielekee.
Niamini mimi basi.
Poa.
Falling love, falling love.
Hili jambo mbona limekuwa gumu hili?
Safari ya maisha, safari ya mapenzi.
Eh? Leo hii nimuoneshe yule pesa zangu eti ndo anisamee pesa ambazo hajui yeye mimi nimetafutaje mpaka leo nimekuja kuzipata natumia, nataka nimuoneshe hivi hivi kweli?
Bosi.
Jamani.
Bosi.
Vipi?
Mbona umekaa kinyonge sana bosi?
Da?
Eh?
Mr. D.
Nini?
Sikiza, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Yaani shemeji yako hapa. Da? Wewe acha.
Nini shemeji kafanya nini sasa?
Da? Kuna binti amekuja hapa leo mchana.
Ndio.
Yule binti kafika hapa kagonga, shemeji yako alikuwa amekaa pale mlangoni. Akawa ananiulizia mimi. Yule binti akawa amejibizana amejibizana, mimi sijaelewa, nimfika mwishoni.
Eh.
Sijaelewa ameongea nini. Kwa shemeji yako anahisi mimi natoka naye yule binti. Na shemeji yako nimjaribu kumueleza, yani kila maneno ambayo namuelewesha hataki kunielewa. Anahisi mimi ni muuni. Anasema mimi ni malaya, natoka na wanawake wengine.
Eh.
Alafu sasa kibaya zaidi alichokuja kuniambia mimi ambacho kinanichanganya hapa, ubongo wangu haupo sawa.
Eh. Ndio.
Yaani kaniumiza sana.
Akuumiza nini hicho sasa?
Da? Anasema ili anisamee mimi mpaka nimuelekeze wapi ambapo naweka pesa zangu mimi ili naye ajue.
Pesa? Aisee bosi. Siwaamini wanawake mimi nakwambia bosi. Yaani muoneshe wewe kwenye unahifadhi pesa zako.
Ndio.
Wanawake wabaya sana bosi wangu.
Sasa hapa wewe ngoja, kuna jamaa fulani hivi, ngoja nimpigie simu niongee naye, naye nijaribu kumshirikisha hili jambo.
Ulikuwa mpenzi wangu, lakini sasa nalazimika kukuita shemeji. Lakini kwa akili zangu haiwezekani. Nevi, najua nilikukosea sana kipindi nipo na mke wangu Doli. Hatimaye Doli akanisaliti. Saizi kila nikimpigia simu hapatikani. Na huenda ni kusudi la Mungu mimi na wewe tuonane tena, ndio maana mdogo wangu Kipome akakufuata wewe. So beautiful. Wewe ni beauty Nevi. Naomba tufanye kwa siri.
Wewe pambana na hali yako na mimi nipambane na hali yangu, yaani tuwe kama hatujaionana, maana sikuhitaji tena tena. Usije ukanivurugia kwa mdogo wako. Unikome we mkaka, unikome wewe, kwangu ulishakufa, sikujui hunijui. Koma mbwa mkubwa wewe.
Wewe Nevi.
Wewe toka hapa, mshenzi wewe.
Wanawake. Yaani anajifanya kama ajui kuwa hapa ni pangu, mimi nina fedha. Atampa nini yule kipome? Kuja nifanye kitu humo humo ndani kitaeleweka.
We Mr. D, mbona umekaa kinyonge?
Ndio. Ah, hamna. Nimepoa tu hapa bosi.
Mi naombi bana juu yako.
Ndio.
Kamata hii.
Yangu.
Achana na mambo ya visosado bwana.
Hii si mpya kabisa hii bosi.
Eh, hiyo yako. Ila kwa sharti moja.
Ndio. Shati gani hilo bosi?
Naomba umshawishi Kwega. Kuna ombi ambao nimemuomba mpaka anielewe. Na alifanye.
Ombi gani hilo? Ombi gani?
We mshawishi tu, najua atakuja kukushirikisha.
Eti. Basi imeisha hivyo bosi. Hiyo imeisha hiyo. Mbele ya tambo. Ah, wewe tulitumia muda sana.
Haya, poa nakukubali.
Nilikuwa natumia sana bosi. Ila sema ndio hivyo. Maisha yapita kushoto. Usijali bosi. Imeisha hiyo.
Nimechoka jamani. Jamani, mbona kama sijielewi? Mimi simu yangu iko wapi?
Halo.
Naomba fanya haraka. Hapa nyumbani kuna shida.
Kuna tatizo? Eh? Wewe